Namba moja ni uhai. Kwa hiyo ukiwa na uhai una nini? Ni utajiri huo. Shida hujafundishwa. Huo ni utajiri. Kuna mtu yuko India ana bilioni 7, ana matrilioni ya fedha, anapumulia kwa mashine. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kupambana nacho ni kuwa na uhai na kuulinda. Sio unakula kula vitu tu, imeshikaki siwezi kuiacha, namna ilivyokaa hii ni lazima niondoke nayo. Ndio unaarisha sasa, unahara. Mimi ni nabii sasa, mimi ni nabii, mimi sio mchungaji, mimi naongea hapa. Kwa hiyo tutasameana mbele ya safari hiyo.
Sawa.
Jipende. Namba moja ni nini? Kulinda uhai wako. Gari ni bovu, wewe unataka kupanda pikipiki hii unaiona kabisa huyu jamaa huyu. Nani mwanangu hawezi kucheza singeli mwende ne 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 ne, tukaenda Tabata tukarudi mwanangu. Kavaa ndara kwenye pikipiki anaimba singeli, kichwa kieleweki, wewe unapanda pikipiki. Uhai, linda uhai wako.
Yes.
Angalia kitu chakula, unakula nini? Linda, jipende. Usile chochote, usinywe chochote. Wako watu wametafuta mali kwa sababu walidharau kuulinda uhai, hizo mali hawajazitumia. Anafika age fulani, yeye ni kushinda hospitali tu kwa sababu alidharau, akihisi uhai sio utajiri. Kumbe uhai ni utajiri. Huwezi kuendesha gari ukiwa kaburini, huwezi kuendesha gari ukiwa kaburini, huwezi kuwa na nyumba nzuri ukiwa kaburini. Kwa ni lazima ulinde nini? Uhai uliopewa na Mungu. Mwambie mwenzio jipende.
Jipende.
Mwangalie usoni, unamwogopa wa nini? Kwani anakudai huyo? Mwambie jipende.
Jipende.
Lini ulikunywa minyoo mara ya mwisho? Huko hapo napokea amina. Unawasha, si ni makalio. Hujipendi. Vitu vinakutekenya. Umekaa pame, vitu vina ni minyoo, sio mapepo. Jipende.
Amina.
Fanya mazoezi. Maandiko yanasema kitabu cha mazoezi ya mwili yafaa, neno la Mungu likae kwa wingi moyoni. Umejaza mafuta huku, una mafuta huku, una mafuta huku, una mafuta huku, una hema tu na kwa bu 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 bu, malizia bu bu. Fa ndo nimeanza hivyo sasa, ndo nimeanza hivyo.
Ndio.